Hapa ni Jackson Munialo, twende mbele.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame. Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Ya wengine ikizama na yangu isizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Ya waganga ikizama na yangu isizame.
Bwana Yesu ninaomba meli yangu isizame.
Ya wakora
Leo ibada imekuwa mzuri, tunashukuru sana.
Amen.
Tupatane kesho tena kwa ibada.
Barikiwa sana.
Amen.
Asante.
Lakini leo nayo usijaribu kunipima eti ya huko.
Yes. Mimi si yuko.
Acha mambo bana.
Mimi leo ninaenda kanisani. Ah, leo mimi si yuko.
Acha mambo. Jua tunaenda wapi?
Sijui.
Kuiva.
Mimi naenda kanisani.
Ah.
Mimi leo naingia kanisani usiku. Ah, mimi naenda leo niko service kanisani.
Acha mambo Vini bana. Tumekuwa tu hivi watu wa mtaani. Sasa hii unaringaringa nini?
Yaani hujabadilika mpaka sasa hivi. Nadhani umebadilika.
Si wache ufale. Wewe tumepiganga tu na wewe sherehe za mtaani. Sasa hii hatu unaringa.
Huko nilitoka.
Ah.
Mimi leo niko na service usiku leo.
Service gani bana?
Kanisani.
Acha hizo Vini bana.
Yeah.
Leo tunaingia hivyo ka sherehe. Ni twende sherehe bana.
Ah, hiyo niliwacha.
Hata kwa chachi nasema piga sherehe bana.
Hazinisaidii. Sherehe nzuri ya kanisani, si ya mtaa.
Ah, wapi?
Mimi niliform nikaenda kanisani. Hiyo ya huku nikataa.
Wewe hata enda huko sasa.
Mimi niliwacha hiyo. Ah. Huyu jamaa anataka ni backslide. Na mimi nimekataa mambo ya kurudisha nyuma. Nimekataa kabisa kabisa mambo ya kurudisha nyuma. Amejaribu ni backslide lakini mimi nimekataa. Mambo ya sherehe hizo niliwacha kitambo, watu wang'ang'ane. Sasa mimi ni kitu kingine tofauti. Nimeamua kwenda kanisani, huko ndo kuna starehe.
Huyu kijana ni mpumbavu tu yani. Tangu lini chachi ikakuwa na sherehe? Huh? Tangu lini kanisa ikakuwa na sherehe? Kijana mpumbavu tu. Na huyu lazima nimvunje mguu. Sasa nitafanya. Aha. Lazima niende kwa mababu. Huyu lazima nimvunje mguu. Lazima.
Anatenda Bwana, anatenda. Yes.
Kijana, nikusaidie vipi?
Babu, kuna huyu kijana.
Ndio. Kijana yupi huyo?
Huyu hapa.
Naam.
He, huyu.
Nataka nimfanyieje kijana huyu?
Huyu kijana tulikuwa na yeye, tulikuwa tu tunatumia mihadarati wote.
Naam.
Tulikuwa sisi wote hatuna familia, lakini sasa hii ameendelea, sijui huwa anaenda wapi, kila siku ako kwa kanisa, kila siku.
Ay. Hafai kuenda kanisa hata kidogo.
Naam.
Sasa unataka nimfanyie nini?
Nataka umkoroge tu maisha yake, yani hata avunjike mguu ndio tujue venye ataenda kanisa.
Mababu nawaita siku ya leo. Njoni, lakini msinifanye vile mlinifanya kule Kitui. Mwanangu, utafuata sheria nitakazokupatia.
Ehe. Ndio babu.
Ni rahisi sana.
Eh.
Enda nyumbani, umletee trouser yake moja.
Ehe.
Haraka sana iwezekanavyo.
Trouser.
Kimbia.
Vini. Vini. Hey, Vini. Amera. Vini. Vini. Babu.
Naam, mwasili.
Naam.
Weka hiyo trouser hapa hivi. Tumehakikisha kwamba hanga yake tumefunga, maombi yake hayatasikika kamwe. Uko sawa na hiyo?
Naam. Mguu ivunjike.
Na mguu lazima tuvunje leo.
Mguu uvunjwe.
Mguu lazima tuvunje. Chukua hili. Tunajua mahali anakaa.
Najua.
Leo sasa ukifika huko penye anakaa, hapo nje, mwaga. Mwaga hiyo maji, sawa?
Naam.
Shika hii. Anajifanya vile ako na nguvu. Hii wakati utajipaka, ukienda kumsalimia, mambo yake kuisha.
Eh. Walai.
Kuisha.
Nataka maisha yake itaharibika.
Na utakuwa umemaliza hivyo. Maisha yake itaharibika.
Na mimi walai.
Atarudi kwa ulevi. Kanisa ataachana nayo.
Ata hiyo familia bibi atafukuza.
Bibi ataenda, atamwacha mwenyewe.
So atabaki desperate.
Hatakuwa na mtu. Enda ufuata hayo masharti. Ondoka sasa.
Na longi.
Longi, nenda zote, nenda nazo. Mababu, mababu, mababu. Fanyeni jambo, fanyeni jambo, najua mtaniaibisha kamwe.
Asante Mungu na kushukuru siku ya leo Mfalme kwa ajili ya hii chumvi. Neno lako linasema katika Walawi 2:13, tena kile toleo la sadaka yako ya unga utatilia chumvi, wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yake. Bwana, siku ya leo naomba ukatie nguvu katika hii chumvi, wakati wanao watakapoenda kuitumia Mfalme, wacha nikatende kazi kwa maisha yao. Amen, amen.
Vini. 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 Hii pumbavu. Leo ni leo. Leo kitaeleweka. Jana huyu pumbavu. Pumbavu wewe. Leo kitaeleweka. Huyu kijana pombe ikuwe rafiki yake. Aanze kuhangaika. Hangaike tu kabisa. Avunjike mguu. Mababu kama mnanisikia, avunjike mguu. Avunjike mguu. Bibi aende. Watoto waende. Pasta wake aende. Aende atoke kwa hiyo kanisa.
Pastor.
Karibu karibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko mzima?
Kabisa, tunashukuru.
Niambie sasa.
Uko salama? Sina ubaya.
Yes.
Sasa pastor, nilikuwa na jambo. Nimekuwa nikiliona kinisumbua sumbua, sio nilikuwa nataka kunisaidie. Kuna huyu rafiki yangu kijana anaitwa Hilary.
Yes.
Tumekuwa na yeye na mimi napanga kufanya maendeleo. Na once nikitaka ku make ile move, na kuta tu ameingilia nataka haribu. Nikipanga hata kitu fulani, hataki ni progress au nataka tu nirudi pale pale. Na mambo yao mimi sitaki kuingia kwa hiyo group yao kwa sababu nataka nirudi mahali nilitoka.
Yes.
Na mimi sitaki kuingia hapo.
Na wakati ulikuwa unatembea leo kuja kanisani, hakuna kitu umeona inakaa tofauti kwa njia, kwa nyumba, kwa mlango?
Yaani naona vitu yani mpaka nashindwa ni nini haifanyiki. Ninajaribu lakini imekuwa ngumu kabisa. Yaani imegonga mwamba. Sasa nikishika pesa inapotea tu hivi hivi, sijui zinaenda aje. Unakuta nimetumia tu na kenye nimefanyia maana hakuna. Hata nashindwa kunaenda aje.
Ukweli hata kulingana venye naona hivi katika ulimwengu wa kiroho, nikiona saizi kuna mambo ambayo yanaenda kufanyika kwa hiyo nyumba yako, kuanzia kwa mlango hapo. Hata naona kuna kijana fulani ni kama ni huyu ambaye anakusumbua, anaenda kufanya mambo yake kwa hiyo nyumba yako.
Sasa mchungaji, nilikuwa naomba tu nisaidie. Nitafanya vipi?
Na hata ukitembea tembea leo hujaona utofauti mahali?
Ninajishuku juu nikienda kwa nyumba napata vitu strange strange. Yaani naona vitu kama zidi vile zilikuwa zinaenda pale awali. Haziflow yani. Sasa mpaka nashuku sijui nini inaendelea. Nikasema ni mimi nikwambie at least unisaidie.
Hata ukweli venye naona saizi katika anga ya kiroho, naona hata kijana saizi kuna mambo anapanga kwa nyumba yako hapo. Na kuna chumvi hapa ambayo tumeiombea.
Yes.
Nataka uende ufuate maagizo venye tumekupea.
Yes.
Unajua kijana anatumia nguvu za giza na kuna maagizo ambayo amepewa na huyo mganga wake.
Yes.
Sasa unaona hii chumvi iko na nguvu ya Mungu.
Yes. Amen.
Tumeiombea na inafanya kazi.
Amen.
Sasa kabla hujaingia kwa nyumba yako, kuanzia kwa gate, anza kumwaga chumvi ukikataa nguvu zote za giza kwa maisha yako, si ndio?
Yes. Amen.
Asante sana kwa kuja.
Yes, Pastor.
Hiyo chumvi iko na nguvu, na naomba Mungu akatende kazi kutumia hiyo chumvi ili akaweze kukomboa kutoka kwa hao ambao wanakuandama.
Yes. Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Nimeshukuru mchungaji.
Amen.
Amen.
Ninaomba meli yangu isizame. Bwana Yesu, ninaomba meli yangu isizame.
Ya wengine ikizama na yangu isizame.
Meli ya wachawi, ya waganga Zama yangu isizame, meli yote uchawi, uganga, nguvu za giza na uchawi ikizama, yangu isizame.
Yesu,
Bwana Yesu, kama kuna nguvu zote za giza, nguvu za uchawi ambazo zimepandwa kuniangamiza kupitia chumvi hii, na zikaangamie na zikatokomee katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza yeyote amepanga kuniangamiza kupitia chumvi hii, kwa jina la Yesu, na akaangamie in the name of Jesus.
Kuna kitu haifanyiki normal. I think huyu msee ameshavunjika mguu. I guess so. Lazima arudi kwa sherehe. Hawezi kuwa na familia na mimi sina familia. Huh? Hii ndio masaa ya huyu mpumbavu. Anapita tu hapa saa hii. Sasa leo acha nitegee matokeo. Kwani msa hajavunjika bado mguu? Acha rudi kwa mababu. Ama sikuweka vizuri da. Apostle. Kijana ya Mungu. Kijana. Nenda tu.
Kama jamaa hakuwa nia mzuri na mimi, alikuwa nia mbaya.
Msako sure ni Mungu wa kweli anaomba.
Jamaa ni kama hakuwa nia mzuri na mimi. Huyu hakutaka nikae.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe unatuokoa kutokana na maadui zetu. Tazama kijana huyu ambaye amekuja mahali hapa Mfalme, ako very committed katika kazi yako Jehova, na hiyo chumvi Mfalme ambao tumeweza kuiombea, wache kafanye kazi katika maisha, wache ukampiganie wale waovu wote ambao wamesimama mbele yake Jehova, wache ukaondoe katika jina la Yesu.
Mababu, unajua mtatenda. Hamwezi niangusha na mjai niangusha.
Babu!
Mwanangu vipi?
Ulinichezea gere.
Vipi? Vipi mwanangu?
Babu!
Kumefanyika nini?
Ulinichezea gere.
Keti, keti, keti unieleze, keti, keti unieleze. Nini ni mbaya? Ulifuata masharti ambayo nilikupatia?
Naam.
Na kipi kimekukuta kule?
Nilivunjika mguu.
Ah! Mababu, mababu, mababu. Njooni nawaita sasa. Mwanangu, ulifuata masharti kabisa.
Ehe. Naam babu.
Lakini huyu mtu uliyemleta hapa ni mtu mgani huyu? Manake huyu si mtu wa kawaida.
Babu.
Huyu anahitaji nguvu za kutosha. Amekufanyia tendo lipi? Naona amekuvunja mguu.
Naam.
Pia mimi kiuno huku nasikia ni kama si yangu tena. Ah, mababu!
Hey! Babu!
Mababu njooni, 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 njooni.
Hey!
Hey, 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 hey. Hey. Mwanangu, mwanangu, ule nani ulimleta hapa? Anashiriki kanisa gani hili? Anashiriki kanisa gani? Mwanzo kuna kitu ambalo silo la kawaida. Ai! Mwanangu, twende, twende upesi. Njia ni wapi? Ni huku, ni huku, twende, twende. Ai, mababu, mababu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakutukuza mfalme wa amani, navunja kila nguvu zote za giza, navunja kila nguvu za mapepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakataa hiyo serious. Jioni ya leo Mfalme, kuna wale ambao wameendea kinyume na watoto wako Jehova, tunatuma radi ikaweze kuwatandika mahali huko Jehova.
Kila roho ambayo itainuka na kusimama Bwana na kuangamize, ninakataa nikivunja katika masaa katika jina la Yesu Kristo akapate kushindwa.
Kuna wale wanatumia madawa, kuna wale wako katika uganga kuharibu kazi ya Mungu katika watoto wako Jehova.
Nguvu zote za giza, nguvu za uganga na uchawi, ukoloni wote wa shetani, nguvu zote za ujanja wa shetani katika hii, katika jina la Yesu naalika mtakatifu wa Mungu mahali hapa, Roho wako Mtakatifu akashuke na ukoe mahali hapa katika jina la Yesu.
Jioni ya leo Mfalme, wacha na wakatandike. Jioni ya leo Mfalme, wacha ukawatandike Mfalme, wacha kiboko yako ikawapate Mfalme, wacha radi yako ikawatandike Jehova. Tunatuma confusion katika hiyo nyumba ya uganga huko mahali ambapo wako Jehova, tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Kila roho na nguvu inayosimama kinyume na watumishi wako ninakataa nikiharibu masaa haya katika jina la Yesu Kristo.
Hey, nini mbaya, nini mbaya, nini mbaya, nini mbaya?
Navunja kila laana, naharibu kila zote masaa haya katika
Tunataka wokovu. Tunataka
Nini ya kina nani?
Naharibu nikifunga
Huyu ni mganga.
Wewe ni mganga, wewe ni nani?
Huyu ndio babu master wangu.
anga ibilisi anga Bwana, nakataa yote nao zote katika
So mimi nilienda kwake anisaidie kuangamiza huyu.
Sasa wewe ndio unateka anga ya watoto wa Mungu.
jina la Yesu
Alafu pia sisi ni washetani.
Wewe ndio unafunga anga. Sasa tuambie ni anga gani ulifunga?
Isaya katika jina la Yesu, Bwana wema na fadhili zako Bwana, katika jina la Yesu ninafunga
Tulikuwa tufunge ya huyu. Lakini imeshindikana kabisa.
Mlikuwa mnafunga kivipi?
kama kazi yake wakuu wa anga Bwana
Tulikuwa tufunge tu.
Mlitumia njia gani kufunga?
wanaoendeleza maisha yote, nakataa nikiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio tulikuwa tumeanza.
Mlikuwa umeanza.
Nakataa nikifunga
Ndio tulikuwa tumeanza.
Ndio nimeona hivi karibuni huyu kijana amekuwa anasumbuliwa sana.
nikiharibu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu katawale, shuka ukawaone mwana ni Mungu katika jina la Yesu.
Kuna mambo mengi imekuwa inafanyika kwake haiendi sawa sawa. Kumbe ni alikutumia nyinyi.
Haribu kila haribu kila madhabahu, haribu kila
Mnataka niwapatie kiboko? Mnataka kichapo?
Tunataka wokovu, tunataka wokovu.
Mnataka kufa? Mnataka kumvunja mguu?
katika
Niwavunje miguu pia nyinyi? Mguu yenu ivunjwe, si ndio?
Mkono wa Mungu umetosha.
Sisi
Mkono wa Bwana umetosha.
Mnataka kuokoka?
tunataka kuokoka.
Mkono wa Bwana umetosha.
Na sasa venye mlimtesa.
Hatukuwa
Mkono wa Bwana umetosha.
Mlimtesa kwa nini?
hatukumtesa.
Kwa nini?
Ndio tulikuwa tunaanza. Ikashindikana.
Sasa mnaokoka?
Tunataka wokovu.
Sawa sawa.
Usherati ni mbaya.
Basi tunaachia hapo.
Ya wengine
Hatujamaliza.
Tunaachia hapo.
Ah.
Sasa unajua
Sasa unajua wakati wewe mwenyewe unaanguka hapo.
ya waganga ikizama na yangu.
Unajua angalia hiyo hapo chini utaona why. Bibi alikuwa anacheka.
Wadai.
ulikuwa unacheka wewe.
Sasa anaomba.
Ala, kumbe unatuangalilia. Sasa hakuna kucheka.
Nimecheka kweli.
Hapo bibi alicheka na hapa anaomba. Sasa nikashindwa
Sasa.
Nimekata.
kumefanya
Oh, bado.
Bwana Yesu, ninaomba meli yangu isizame.
Ya wabaya ikizama na yangu